Kuwa nasi. Wafugaji watano waliopata majeraha ya risasi wakati wa shambulizi la majambazi Jumaa iliyopita eneo la Burat, kaunti ya Isiolo, wamesimulia masaibu yao wakati wa shambulizi hilo lililopelekea wenzao 9 kupoteza maisha. Wanaendelea kupata matibabu ya majeraha yao katika hospitali ya rufaa ya Isiolo. Ripota wetu Rukia Bule ana maelezo zaidi.
Waathiriwa walionusurika katika shambulizi la ujambazi huko Burat, Isiolo, wanauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Isiolo. Wanasema kuna dalili kuwa shambulio hilo lililohusisha wavamizi zaidi ya 300 lilipangwa, kwani washukiwa walizingira eneo lao la manyata na malisho ya mifugo na kujificha kwenye vichaka kabla ya kutekeleza ujambazi huo ulioangamiza watu 9.
Walikuja tu wakasurround boma mzima, wakasukuma ngamia, wakaenda na ngamia nusu, saa wakaanza kutupiga.
Haidar Mohamed mwenye umri wa miaka 18 alipigwa risasi 2 kwenye miguu yake hadi akaanguka na kisha akajifanya kafariki.
Ya wenye tu nimeenda kuchukua maziwa nikajipata niko katikati yao karibu na boma. So ndo wakaanza kunishoot, wakadhani nimekufa, wakaenda.
Tunaomba hii watu kama itawezekana waondolewe kabisa kwa ajili wamekuja na silaha ya kila aina. Na wamekuja kivita kabisa, si eti hata kutafuta malisho.
Imagine watu walipigwa saa 4 mpaka saa 7, saa 8 tulikosa huduma. Madaktari wako, dawa hakuna, damu hakuna. Wengine walikosa kwa sababu walikufa kwa sababu kukosa damu.
Sasa vyombo vya usalama vinalaumiwa kwa madai ya kushindwa kudhibiti usalama eneo hilo.
Wakati kama huu tunakuwa na vifo. Hii inapeana taswira mbili ama tatu katika Isiolo County. Moja ni eviction ya land, two ndo watu wasipige kura, three ni watu kuwafanya poor so that they can depend on the leadership.
What is happening in Isiolo is unprecedented. Actually, the magnitude is similar to what has been happening in Laikipia. So 2 weeks is such a long time. We are losing lives, and actually part of the county is completely cut off.
Sasa maafisa wa usalama wana changamoto ya kuzuia ulipizaji kisasi. Rukia Bule, NTV.